Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kufuatia kero iliyojitokeza siku ya tarehe 8 mwezi huu lililowakera sana wanamichezo hasa wapenda mpira wa miguu nchini baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga uliotakiwa kuchezwa siku hiyo na kusababisha manunguniko, mjadala kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kutojua hatima ya waliolipa viingilio kwenye mchezo ule. Jambo hili limevuta hisia za Watanzania hata pia nje ya nchi, kwa sababu timu hizi ndizo ambazo zimebeba image ya michezo hasa mpira wa miguu Tanzania. Kufuatia kero hii, tayari tumeagiza Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa haraka sana kwa Watanzania mchezo wenyewe utachezwa lini, lakini pia vile viingilio vya Watanzania waliokuwa wamenunua kuingia kwenye mchezo ule hatima yake ni nini. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania na hasa wapenzi wa michezo kwenye eneo la mpira wa miguu ambao pia walijiandaa kuona, kusikia, lakini pia kutolea viingilio kwamba tuipe muda wizara ije kutoa taarifa, itoe taarifa ikishirikiana na taasisi inayoshughulikia mpira wa miguu ambayo ni TFF, ili Watanzania wapate kujua hatima ya haya yote ambayo nimeeleza. Mheshimiwa Spika, natoa taarifa.
Asante sana.
Wakati waziri mkuu anazungumza hayo mapema hiyo jana, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa alizungumza haya machache.
Yaliyotokea jana kwenye mechi ya watani wa jadi. Kwenye michezo, michezo ni burudani, michezo ina hisia kwa sababu ya upendo, na kwenye burudani na jambo la furaha kosi changamoto. Kwa hiyo yaliyotokea jana kusema kweli yamesikitisha, lakini sisi upande wa serikali kuanzia jana tumefuatilia kwa karibu na kuonyesha masikitiko yetu na kuwaelekeza TFF na bodi ya ligi washughulike na hili jambo ili michezo isiwe ni uadui, na katika umoja na mshikamano watani wetu wa jadi waendelee kucheza mpira na kuwa mfano mzuri kwa timu nyingine na vilabu vingine ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hiyo leo nilikuwa kabla ya jana nilikuwa najua tutapata futari na kwa hali ya Dodoma ilivyo nitadhani nani alafu hivi nikute hapa, lakini baada ya jana kuumana, nikimaliza tu hapa kutoa hotuba naanza safari ya kwenda Dodoma ili kesho inshallah saa 3 niwe bungeni, nikitokea la kutokea basi niwe pale ndani. Kwa naomba mniombee ili Mwenyezi Mungu alete heri na mambo yaende vizuri. Lakini ni kama mnavyojua kwenye michezo, kwenye kufurahi na shabiki kuna mengi, lakini serikali tunaendelea kulifuatilia hili ili kuhakikisha umoja na mshikamano kwenye michezo ndani ya nchi yetu unazidi kuwepo pamoja na ushabiki, lakini bado tunaweza tukawa watani wa jadi, tukaheshimiana, tukapendana na tukajenga umoja na mshikamano na kuonyesha mfano mzuri kwa vilabu vingine ambavyo vinachipukia. Na mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwenye michezo tunavutia uwekezaji, hata hivi vilabu vinajiweka katika hali ya uwekezaji kama nchi nyingine za Ulaya zinavyofanya. Kwa hiyo naamini mambo yataenda vizuri.
Bodi ya ligi nayo ilitoa taarifa yake kwa umma, ambapo wanaeleza bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB inatoa taarifa rasmi na ufafanuzi wa tukio la kuahirishwa kwa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom 2020-2021 na namba 208 kati ya Simba na Yanga Africans uliokuwa uchezwe Mei 8, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa ratiba ya ligi, mchezo huo ulipangwa kuanza saa 11 jioni katika tarehe na uwanja tajwa hapo juu, lakini ilipotimia saa 7 mchana wa Mei 8, 2021 tulipokea maelekezo ya mabadiliko ya muda wa kuanza mchezo kuwa uanze saa 1 usiku baada ya saa 1 badala ya saa 11 jioni kutoka shirika la mpira wa miguu Tanzania TFF. Maelekezo ambayo tuliyazingatia na kuyatekeleza kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza bodi ya ligi kuu Tanzania ya kutii maelekezo ya FIFA, CAF na TFF. Kupitia bodi ya ligi kuu Tanzania, timu husika zilipewa taarifa rasmi ya mabadiliko hayo, huku pia taarifa ikitangazwa kwa mashabiki waliokuwa ndani ya uwanja pamoja na kuwekwa machapisho kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya TFF, bodi ya ligi, ikiwa ni wastani wa masaa 3 kabla ya muda wa kikanuni wa timu kuwasili uwanjani kwa mujibu wa mchezo wa saa 11 jioni. Baada ya bodi ya ligi kujiridhisha kuwa wahusika wote wa mchezo huo zikiwemo timu shiriki wamepata taarifa hiyo, taarifa za maandishi ya mchezo kuanza saa 1 usiku ziliendelea, ikiwamo kuhakiki miundombinu, usalama pamoja na taratibu za mashabiki kuingia uwanjani. Timu ya Yanga iliwasili uwanjani hapo saa 10:20 jioni na kuingia eneo la kuchezea pitch saa 11:35 jioni kwa ajili ya kupasha moto misuli hadi saa 10:50 jioni walipomaliza na kurejea vyumbani. Wachezaji na maafisa wa benchi la ufundi waliingia tena uwanjani saa 11:10 jioni ambapo walikuwepo kwa dakika 10 kabla ya kurejea vyumbani. Ilipofika saa 11:40 jioni, wachezaji na viongozi wa Yanga waliingia kwenye basi ambapo muda mfupi baadaye lilianza kuondoka uwanjani hapo wakitumia muda mrefu kutokana na msongamano wa mashabiki waliokuwa katika eneo la maegesho. Kwa upande wa Simba, kikosi chao kiliwasili uwanjani saa 11:25 jioni, wakiendelea kuwako kwenye eneo hilo hadi pale walipopokea taarifa za kuahirishwa kwa mchezo huo. Kama ilivyo kwa upande wa Yanga, timu hiyo pia haikukaguliwa na waamuzi kama ishara ya kuanza rasmi kwa taratibu za mchezo. Baada ya kujiridhisha kuwa timu ya Yanga imeondoka uwanjani hapo, kukiwa hakujafahamika taratibu zozote za kuanza mchezo kama ukaguzi wa wachezaji na kadhalika, bodi ya ligi baada ya mashauriano na mamlaka nyingine za ulinzi na usalama na kwa mazingatio ya kanuni za ligi kuu ya Vodacom, kanuni ya 10 bara ndogo ya kwanza na ya 10 bara ndogo ya pili, ilituma kwa klabu shiriki taarifa rasmi ya kuahirisha mchezo huo hadi hapo utakapotangazwa tena. Sekretarieti ya bodi ya ligi kuu Tanzania tayari imepokea taarifa zote kuhusiana na mchezo tajwa hapo juu kutoka kwa maafisa mbalimbali waliopewa jukumu la kusimamia mchezo huo, wakiwemo kamisa na mwamuzi. Hivyo basi, kwa mazingatio ya kanuni za ligi kuu ya Vodacom, kanuni ya 10 ya pili na 14, usimamizi wa ligi, kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 itakutana Mei 8, 2020 pamoja na mambo mengine kuweza kujadili mchezo namba 208 Simba na Yanga uliokuwa uchezwe Mei 8, 2021. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inatoa pole kwa mashabiki na wadau wote wa mpira wa miguu kwa mechi hiyo kutochezwa pamoja na usumbufu uliojitokeza. Hii ni taarifa iliyotolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Mei 9, 2021. Sasa wakati bodi ya ligi ikitupa lawama hizo, wakati bodi ya ligi ikitoa taarifa hiyo, ukumbuke kwamba TFF wanasikitika kwa kilichotokea, bodi ya ligi inasikitika kwa kilichotokea, Yanga inasikitika kwa kilichotokea, lakini vile vile Simba wanasikitika kwa kilichotokea. Sikitika.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.